Sasa kwa bahati mbaya ipo kwenye matengenezo ya na bado haijaruhusiwa kwa rasmi kwa ajili ya kuanza kuitumia.
Ipo kwenye matengenezo.
Yeah.
So, kwa nini sasa watu wamepanda hii?
Nadhani baada ilikuwa ipo kwenye testing za kufungua kila floor, kuangalia mlango kwamba kama milango iko balance yote inaweza ili iweze kwamba kama itakuwa iko balance ili iweze kuiruhusu katika, yani kuifanya stage nyingine ya kuangalia weight ya je, inabeba idadi kubwa ya watu au itakuwa vipi.
Na mnapo test mna test watu wanakuwa ndani kwenye
Wana test, ipo kampuni ambayo inadili na hiyo maintenance ambayo ni Metatron, ndo ambao wapo hapa ndo wanaofanya hiyo kazi. Yeah.
Wako wapi? Mbona wasioone?
Kwa hapa sasa hivi ni muda ambao wako kwenye utendaji mwingine, kwa sababu mimi nilikuwa nipo ofisini, nipo na ugeni mwingine, nilikuwa nausikiliza.
Na mlikuwa mmeweka huo utepe au mlikuwa mjaweka?
Yes, uliwekwa.
Kwa hiyo walioingia wamekata.
Wameukata.
Wameukata.
Yes, kwa sababu kama waliingia wengi maana yake ule tepo lazima utoke, kwa sababu ulikuwa mwanzoni kabisa mwa lift.
Yaani kwa maana kwamba utepe unakuwepo alafu wanakata utepe.
Ukiingia kwenye lift ishatokea hiyo pia. Kuna muda mwingine mtu unamkuta unamtoa unamwambia sio sawa, kwa sababu mafundi hawaruhusu kutumia lift endapo ikiwa inafanywa maintenance.
Okay. Nani mtu wa fire?
Jambo afande.
Na, asante. Sijui mmekuta kuna hali gani?
Afande, tulipata taarifa saa 4:52. Saa 4:58 tulifika hapa tukakuta lifti tayari iko chini na watu 7 wakiwa wote ni jinsia ya kiume wametolewa mpelekwa hospitali ya Kairuki. Kwa hiyo tuliangalia lifti imeshuka hapo chini na tukachukua taarifa afande ya nini kilichotokea. Lakini kwa taarifa ya awali wanasema kulikuwa na watu zaidi ya 10 kwenye lift. Na kwa taarifa wanasema lift ilikuwa ipo kwenye matengenezo baada ya wiki 2 nyuma. Kwa hiyo leo wanafanya testing ya hiyo lift. Kwa hiyo ndio taarifa afande ambayo tumeipata tangia tumefika hapa.
Na testing inafanywa kukiwa na watu.
Hapana afande.
Sasa mbona wanatoa taarifa za uongo?
Taarifa tumepata na taarifa sio sahihi. Testing zinafanywa pasipokuwa na watu ndani. Kwa hiyo tumepata pia sisi taharuki, ndio maana tulikuwa tunachukua taarifa kule ndani kwa nini watu walipanda wakati matengenezo yanaendelea afande.
Okay.
Ndio.
Si labda mkuu wa wilaya anaweza kawa labda
Unaweza kusaidia ukaangalia hapa hapo, saidie, tunaomba.
hapa.
Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa wa Dar es Salaam, kama ambavyo unafahamu leo tulikuwa na zoezi kubwa la upokeaji wa mwenge wetu wa uhuru. Kwa hiyo baada ya zile zoezi la upokeaji wa mwenge, na wewe mwenyewe ndio ulikuwa umeupokea kutoka mkoa wa Pwani, tukapokea taarifa hizi na zilitushtua kidogo kwamba kuna watu wapo kwenye lifti hapa imeanguka umbali wa kutoka floor ya 14, na ndio ikabidi sisi tukimbie kuja hapa na kujua hasa kilichojiri. Lakini niweze kukuambia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, taarifa ambazo mpaka sasa tulizokuwa nazo ni kwamba ni kweli lifti hii iliteremka ikiwa na watu, na mpaka sasa hivi watu hao 7 wako hospitali ya Kairuki na wanaendelea vizuri. Na tunachoshukuru Mungu sana kwamba kwenye ajali hii hakuna mtu aliyepoteza maisha, ni viungo vimepatapata shida, maumivu mbalimbali, lakini kuna watu wamevunjika vunjika miguu wako pale hospitali. Lakini tunawashukuru sana wenzetu wa hospitali ya Kairuki, wameweza kurespondi kwa haraka, wale wagonjwa wamefika pale, wamepatiwa matibabu na mpaka sasa hivi wanaendelea vizuri, na kama ambavyo pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umefika pale umeweza kuwaona. Kwa hiyo tunachoweza kusema, tunawaombea wale wenzetu ambao wamepata majeraha mbalimbali waweze kupona kwa haraka ili maisha yaweze kuendelea. Lakini pia sisi kama wilaya tumeshaleta timu hapa, unaona kuna afisa wa zimamoto, lakini tuna jeshi la polisi liko hapa ili waweze kutusaidia kwa kina kabisa ni kitu gani kilichojiri kwenye lifti hii. Ilifanyiwa matengenezo, haikufanyiwa matengenezo, na kama ilifanyiwa matengenezo ni wakati gani ilifanyiwa matengenezo, na kama ilikuwa kwenye matengenezo kwa nini watu waliweza kuruhusiwa wakapanda kwenye lifti hiyo. Na tukishapata hiyo taarifa ya kitaalamu inayojumlisha wataalamu mbalimbali, tutakuwasilishia kwa ajili ya hatua nyinginezo. Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa, nashukuru sana.
Labda RPC. RPC yuko wapi? Labda na taarifa zozote labda kuhusiana na Aje kwa huku, samani.
Nashukuru sana.
Kwa huku. Samani.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kunipa nafasi hii. Mimi niko hapa namwakilisha afande kamanda wa polisi kanda maalum Afande Sakato Muliro ambaye tayari ameshapata taarifa, ila mimi ndo amenituma nije huku kurespondi pamoja na kazi nyingi ambazo tupo nazo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nyingine unaziongoza wewe za mapokezi ya Mwenge, pamoja na kazi nyingine za ujenzi wa taifa, lakini tumeweza kufika hapa na wewe umeongoza kufika, tumeenda wote wako hapo hospitali ya Kairuki, pia na hapa bado tuko wote. Pia mimi nimefika hapa na timu yangu ya wataalamu, wako wa forensic, wako CID Makachero, bado wanaendelea kufuatilia, lakini taarifa za awali ndio kama alizosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia na taarifa tutaziandaa zitakufikia. Nashukuru sana Mheshimiwa.